Kweli eh?
Kweli baba.
Lakini sasa kuna jambo moja nataka nikuelekeze, ni la msingi sana na ni la faida kwako pia hata mimi. Hakikisha mwanaume unaenda kumchukua ni mwanaume sahihi ambaye mwenye maisha mazuri. Usije ukamchukua kapuku ambaye ana kitu kabisa, itakuwa tumepata hasara kabisa mwanangu.
Sawa baba, usijali.
Usiende kuchukua makapuku kabisa ambaye hawana kitu kabisa, tutakuwa tumepata hasara kubwa sana.
Sawa baba, nimekuelewa.
Sawa. Kwani ulikuwa unafanya kazi gani huko ndani?
Nilikuwa napika.
Haya, unaweza ukaenda kuendelea tu na shughuli zako.
Sawa baba.
Safi sana. Nashukuru sana mtoto kwa kunielewa juu ya hili. Maana hawa watoto tukisema tuendelee kuwaacha hivi ni changamoto.
Mpenzi wangu.
Niambie mpenzi.
Unajua baba kuna vitu amenielekeza leo asubuhi. Amenielekeza kuwa hapendi maisha ambayo mimi naishi. Na ambacho amenisisitiza sana nitafute mtu au mume afanyeje anioe.
Ndiyo.
Na mimi nimekaa chini nimefikiria. Nimeona kuwa wewe ndio ninakupenda. Kwa hiyo naomba unioe James. Tafadhali lakini.
Usijali Sifuri, nitakuoa na nakuahidi sitokusaliti hata mara moja na hakuna kitakachonishinda. Sawa?
Sawa.
Macho yangu yalikuona we mzuri kabisa, mapenzi yote nilikupa, sikuacha kukupe.
Niambie Chapombe, na kuona uko na vitu vyako hapo.
Bora yangu mimi Chapombe kuliko wale ambayo wanagharamia wanakula wengine.
Sijakuelewa hapo, unamaanisha nini hapo?
Utanielewa tu. Nimemkuta mpenzi wako akiwa amekumbatiwa na shababi mmoja hivi. Wanakula vitu vyao tu, mambo ya Wahindi wa kusini wale. Tumpase hae, tumpase hae. Kwa hiyo unaweza kwenda kuangalia sinema yenye maumivu kwako. Elewa tu. Haki ya Mungu. Kijana mwenzetu ndo tunamkosa hivi. Leo ameokota kanda mbili, kesho tutamwona anaokota makopo amechizika. Unajua mwenyewe.
Kimbia. Usiku silali, sikuoni mwandani, umenikimbia.
Sifuri. Sifuri. Siku ile nimekukuta na huyu mtu nikajua unanitania tu Sifuri. Kosa langu ni nini Sifuri? Au kosa langu mimi kukupenda wewe? Ha? Sifuri. Hivi unajua mimi naumia kiasi gani Sifuri? Sifuri, kwa nini unanitesa kiasi hiki? Ha? Ina maana kwa unaujua udhaifu wangu, ina maana unanitesa kiasi hiki. Sifuri. Siku ile nimekukuta nayo kule nikajua unanitania tu. Lakini leo na hapa tena Sifuri.
Hivi wewe unajisikia unachoongea wewe? Eh? Unajielewa unachoongea? Hivi ukijiangalia wewe na ukiniangalia mimi, unaweza ukaishi na mtu kama mimi? Eh? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Unanielewa wewe? Wewe kama ni mwanaume, mimi ni mtoto wa kike. Sawa? Inahitajika niwe ninavaa, niwe ninakula. Yaani kila kitu niwe ninapata mahitaji muhimu katika yaani mtoto kike inabidi apate, mimi inabidi niwe nayapata. Sijui unanielewa hapo?
Sifuri.
Kaa kimya wewe mbwa. Hapo sikiliza kitu kimoja. Sipendi mambo ya kiupumbavu. Sijui unanielewa? Alafu wewe unajiangalia kuanzia juu mpaka chini. Hivi hebu niangalie vizuri. Labda unataka kuniogopa. Niangalie. Level zako hizi. Mimi naweza nikaishi mtu kama wewe? Eh? Naweza kuishi mtu kama wewe? Ukome. Mimi wewe sio type zangu. Vitu vyangu hivi hapa.
Hivyo blaza, na matatizo gani? Mbona unapenda kung'ang'ania sehemu usipopendwa? Umeona mimi hapa? Kanipenda mwenyewe tu. Come on.
Wewe kijana. Hivi unajua maumivu napitia mimi? Huyu ni mpenzi wangu toka muda mrefu. Eh? Unajua maumivu nayopitia mimi, unajua?
Wewe blaza, usinipandishie sauti ujue.
Oh, baby. Hapana. Mwache.
Sasa unaniacha na nani? Mapenzi tena unampa nani? Malo, usingizi wangu ulikuwa we, mapenzi yangu liwekeza kwako we. Malo, sawa sina pesa, isiwe chanzo cha kuniacha. Sasa umekwenda mbali nami sikuoni.
Blaza. Blaza. Wekani wewe. Blaza kani? Vipi kaka? Naona tunapishana tu ndani ya hizi siku mbili. Naona kabisa upo sawa. Kulikoni?
Sawa. Kwani kuna tofauti gani unaona?
Blaza, mimi wewe nakujua vizuri. Tangu nipo mdogo tunakuwa wote, umenilea, najua tabia zako vizuri. Kama kuna shida yoyote niambie, mimi ndugu yako.
Sawa.
Kuna mambo tu madogo madogo ambayo mimi ninayawaza na yeko ndani ya uwezo wangu. Wala usifikirie vibaya na usiwaze chochote. Niko safi tu.
Sawa, nimekuelewa. Na vipi kuhusu shemeji yangu Sifuri? Maana simuoni kabisa ndani ya hizo siku mbili akipita hapa ndani.